Lawama kati ya hawa watu wawili kumpata msichana wa kazi. Mimi nikimtafuta msichana wa kazi, endapo ataenda kinyume na matakwa ya ile familia kivyovyote vile, mimi ni mwanamke lakini pia si Mungu, naweza nikakosea kwa upande mwingine. Tayari wewe ndio mleta msichana mwenyewe huyu, hawezi hata kufanya kazi, ona sasa anavyolala. Mimi nilishasema, yani wanawake mnafikiriaga hapa tu, hamfikirii mbali. Ndo maneno yenu. Kiza redio, sema ukweli wako.
Ah, no. Sitegemei kuja kusema hivyo.
Wifi saizi kwanza ana deki amezima redio. Wewe sema tu ukweli wako.
Labda kama akakwambia, mimi hajaniambia. Nikwambie kitu kimoja Shani, ambacho inawezekana unakihofia hata wewe kukisema.
Eh.
Uwezekano wa mwanaume kumtafuta dada wa kazi upo. Upo. Na inawezekana upo kwa sehemu kubwa sana.
Upo kumbe. Upo kumbe.
Lakini mwanamke, kwa maana ya mke wako, mke wangu sasa mimi mfano, inategemeana na yeye atampokea vipi yule mdada wa kazi. Umeona? Na huenda akaja pale nyumbani akamwambia, ah, huyu hapana, huyu hana sifa.
Kwa nini?
Unaniletea mtu mzima ndani. Umenielewa? Umeniletea mtu mzima ndani wa nini?
Mtu mzima.
Utakuwa umeshani.
Kwa nini hiyo dhana kwanza? Umekiri mwenyewe.
Ni ninyi sasa wanawake.
Piusi, tuelewane kitu kimoja. Umekiri mwenyewe kwamba uwezekano wa kumpata msichana wa kazi kwa mwanaume kumtafuta inawezekana, lakini inategemea na mimi mwanamke wako sasa nampokeaje huyo msichana. Unadhani kwa nini hii dhana? Yaani kwa nini nyie msiaminike kwa mkileta msichana nyumbani?
Ameshafikisha ile 18. Nikimleta humo ndani sasa, huyu ni nani? Dada wa kazi nimemleta mke wangu kwa ajili ya kutusaidia majukumu hapa nyumbani hapa. Huyu hapana, mrudishe. Mrudishe ulikomtoa.
Huwezi, unaniona mimi nilivyo? Au nisimame kabisa unione vizuri? Niangalie vizuri.
Inua na kisemeo chako hapo tukusikie vizuri.
Yaani na kisemeo nimeinua. Unaniangalia vizuri?
Na kuona vizuri.
Kila kitu nazunguka na kuzunguka.
Nimeshakuona vizuri.
Namaanisha hivi. Huwezi ukaenda ukanichukulia msichana. Kwanza rangi yangu umeiona?
Vizuri tu.
Vizuri inaonekana.